Wasichana wa Madina walikuja kwa haraka, na huku wakiyanena maneno yenye baraka, na huku wakiyanena maneno yenye baraka. Sifa
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo tunasema ya kwamba Mtume Muhammad ni wa viumbe wote. Hatusemi Waislamu, hatusemi binadamu, hata wanyama pia wanafurahi kwa kuzaliwa kwa Mtume. Sasa kama wanyama wanafurahi, binadamu ni zaidi ya wanyama, watafurahi zaidi. Na kama binadamu watafurahi zaidi, Waislamu watafurahi zaidi ya binadamu. Nafikiri tunaeleweka. Kwa hiyo insha Allah, kwa baraka ya vikao hivi, kwa baraka ya neema hii ya Mtume, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kumsoma Mtume mwaka hapa, mwaka kule, mwaka wapi, ili tuweze kupata neema hii. Na wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu kwa baraka ya neema hii, Mwenyezi Mungu awape shifa insha Allah. Na wenye haja kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka ya vikao hivi awape haja hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatutakuwa warefu, maana makatibu wengi na ratiba zinaendelea. Kwa hiyo tutatoa kipaza sauti, na Mwenyezi Mungu inshallah awabariki, awajalie msikize maneno mazuri na kuyafuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anaendelea, anaitwa Juma. Kuna mtume mwingine? Hakuna, si ndio? Kwa hiyo mtume ni nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye mtume wetu wa mwisho, na sisi sote Waislamu mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo hakuna sifa inayohusiana na madrasa fulani na madrasa fulani, sifa hiyo haihusiani nayo. Kwa maana nyingine, Wakati madrasa fulani ikiambiwa inasoma kaswida, haimaanishi madrasa zingine zinyamaze. Unanielewa sema nini? Pamoja vijana? Ikiambiwa madrasa sijui Mutahari sijui madrasa gani inasoma kaswida, na nyinyi wote mnajua kaswida iimbwe na watu wote. Hawa wamepewa ndio wanaongoza, lakini watu wote kaswida inawahusu, watu wote waimbe. Sababu hapa palikuwa panapigwa twari, hawa vijana wanacheza hapa, wengine wametulia huko paka wanasinzia. Sasa ni wapi na wapi? Yaani hapa hapa tuko pamoja, wengine wana maulidi wanasherehekea, wengine kando wanalala. Ukilala wakati wa hutuba tutaelewa kwa sababu ni mtu anaongea, sio? Lakini wakati twari inapigwa unalala, unalala vipi? Kwa hiyo madrasa ikiambiwa inasoma kaswida, madrasa zote zisome kaswida. Hakuna kaswida ya watu fulani. Tuko pamoja? Hali muhimu tu tunaijua, kama huijui hiyo ni kesi nyingine, lakini sote kama tunajua kaswida sote tuimbeni. Na ndio mwanzo tu maulidi zinaanza, tuna safari ndefu ya maulidi, yani tuna mwezi huu, tuna mwezi ujao. Mihango ndio imetufungulia. Kwa hiyo tukishindwa kusherekea hapa sijui tunaimba tena wapi. Kwa hiyo tuimbeni hapa. Alafu hizo zingine zote tutaimba. Sawa sawa? Tuko pamoja? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo ni milahadha miwili nimependa kuitanguliza kwa sababu bado tuna madarasa zitaimba baadaye, bado kuna kasida zitaimbwa. Kwa hiyo sote tuweni pamoja, kukipigwa twari watu wachangamke. Ndio sherehe yenyewe hiyo. Ndio kufanyaje? Ndio kusherehekea. Kwa hayo nadhani niachane na hiyo, nitumie dakika zangu mbili tatu zilizobaki kuzungumzia aya niliyoitanguliza. Aya niliyoitanguliza ni aya ambayo ina mafungamano makubwa na ya moja kwa moja, bali baadhi ya maulama wanasema ni ufupisho wa risala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na khitabu ya Qur'ani imeenda moja kwa moja kwa waumini ikisema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul, kwamba sisi tuna mwito ambao tuko nao na mwito huu lazima tufanye nini? Tuuitikie. Tuko pamoja? Mwito upo, mwito huu lazima tufanyeje? Tuuitikie. Kama vile adhana inaposimamishwa hapa, akasimama kijana akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwanza ilianza ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu ikasema ashhadu anna Muhammadan, alafu anasemaje? Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya. Ni mwito, watu wanajua kwamba sasa ni wakati wa nini? Wa swala. Ulipo unyenyuke, ufanyeje? Uende msikitini uswali, sio? Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na da'wa ambayo da'wa hii ndio da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istajibu lillahi walirrasul. Kwa hiyo kwanza tunatakana tumjibu, tumuitikie Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake ambaye yeye ni mjumbe wake katika huu ulimwengu. Idha da'akum lima yuhyikum. Napenda hizi aya tukisoma watu wamalizie, kwa sababu kuna vitu vingine huko nje vikisomwa watu hufanyaje? Humalizia. Na tukimalizia ni kumaanisha kwamba hii aya tunaijua na sisi ni watu tuko pamoja na Qur'ani, ya? Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum, pale Mwenyezi Mungu na mtume atakapowalingania na kuwaita nyinyi katika jambo ambalo ndani yake lina maisha yenu nyinyi. Yuhyikum. Sawa sawa. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kuna swali muhimu sana liliulizwa, je, hawa watu ambao wanatakikana kuuhishwa na da'wa ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad walikuwa hawako hai? Hawa watu walikuwa wamekufa? Walikuwa hai. Wote walikuwa wanatembea, kwa sababu Mtume alipokuja na kusimama na da'wa yake alikuwa anawalingania watu wako ulimwenguni wanaishi, sio? Kwa hiyo walikuwa wako hai, walikuwa wanaishi katika huu ulimwengu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema idha da'akum lima Yuhyikum. Kwa hiyo tuna maisha tunayozungumzia kando na maisha haya ya nini? Ya kawaida tunayoishi. Tuko pamoja? Maisha ya kawaida namaanisha unaamka asubuhi, unatafuta breakfast iko wapi? Vijana naomba mniangalie. Ikifika mchana unatafuta lunch iko wapi? Ikifika usiku unatafuta supper iko wapi? Alafu unafanyaje? Unalala au unachati. Kwa wale vijana wangu walikuwa wamekaa pale kando, nadhani wameondoka. Unachati mpaka unahakikisha inafika saa 8 usiku, unalala kidogo. Ukiamka asubuhi macho yamefura, unaanza siku nyingine. Sawa sawa. Haya maisha haya hata mbuzi na ng'ombe pia anaishi. Tunawashinda tu kwenye kuchati. Salamu alaykum. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salawatullah, inshallah. Khasana bashir. Yani, khosh omadid. Yani,
Sogea
thank you.
Welcome.
You are very well.
Yes, of course.
من کمرم درد می‌کنه.
نه لا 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 شيخنا.
Sawa sawa, mwache shekhe.
Yeye
Yalla, ndo kiti. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naomba niongezewe dakika 2-3 eh? Time yangu inalika sana. Vizuri eh? Khosh omadid. Yani, idamdul. Maisha haya yalikuwa nazungumza kwamba hata mbuzi na nani na ng'ombe pia wanafanyaje? Wanaishi. Tunawashinda sisi kuchati kwa sababu wao kuchati hawajui eh? Kwa tunawashindia hapo. Lakini kula na kulala wanapitia haya maisha. Na tena wao wako vizuri zaidi kutuliko kwa sababu wao wanakula muda wao wote. Hawana haja kupumzika. Inawezekana sisi tunapumzika baadhi ya wakati, isipokuwa kwa watu wa mugoka na miraa, wao pia wanatushinda kwa sababu wao wanakula kila wakati. Sawa sawa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sitaki kuwataja sana, sije baadaye tukatoka hapo nje wakati wa kula nikapokonywa sinia. Kwa hiyo haya maisha sisi ambao ni binadamu ambao tuna jukumu maalum katika huu ulimwengu, ili maisha yetu yawe na maana, ni maisha yale ambayo ameyataka sisi tuwe nayo Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio hiyo idha daakum lima yuhyikum. Kwa hiyo tuna maisha maalumu ambayo tunatakana kuyachukua, na maisha haya hatuyapati isipokuwa kwa mafundisho ambayo amekuja nayo mtume wetu, ndio anatupa maisha. Sawa sawa. Kwa hiyo swala tano zako kwa siku ambazo umeambiwa uswali, hayo ndio nini? Ndio nini hayo? Ndio maisha. Nataka vijana muitikie mambo. Swala tano zako, subuhi raka ngapi? Adhuhuri raka ngapi? Alasiri raka ngapi? Magharibi raka ngapi? Tatu eh? Maisha hayo ndio maisha. Hii ndio dawa aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu na dawa aliyokuwa nayo nani? Kwa hiyo ni moja ya katika vitu ambavyo vinatufanya sisi kuwa hai. Idha daakum lima yuhyikum. Kwa hiyo maisha yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba roho zetu na maanawia zetu zimekuwa juu kuliko kitu chochote. Hapa ndio mwanzo inaanza. Halafu maisha mengine yote yanakuja. Uchumi wetu ukoje, maisha mengine vijana wetu wakoje, haya ni mengi. Lakini kwanza roho zetu zikoje wakati tukirudi katika mafungamano ya roho hizi na aliyeziumba hizi roho ambaye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Roho zetu zikoje wakati tukifika sisi mafungamano yetu na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni khairul bashar katika huu ulimwengu, ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ambayo leo amefikisha karne ngapi? 10 na ngapi? 15. Karne 15. Haya ndio maisha yetu.
Unapokaa wewe ukawa humjui mtume wako amezaliwa wapi, ameishi wapi, wala alichofundisha ni nini, ni kumaanisha pia maisha unayoyaishi sio maisha anayoyataka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Unaishi maisha ambayo sio ndio yale ambayo maisha aliyataka Mwenyezi Mungu alipomtuma mtume au aondoe watu kwenye hayo maisha kuwapeleka katika maisha mengine. Kwa sababu wakati akitumlizwa ilikuwa tayari watu wanaishi, lakini akaambiwa wape dawa ambayo dawa hii itawafanya kuwa nini? Kuwa hai. Kwa hivyo vijana, tusomeni na tumsome mtume vizuri. Yeye ndio ametupa risala ambayo tunatakikana tuifanyie kazi katika huu ulimwengu. Akhlaki zetu zikoje? Mwito unaotolewa na mtume wetu, je, tunaujua tujui? Na kama tunaujua tunaufuata asilimia ngapi? Haya yote ni maswali tunatakikana tujiulize tukiwa katika msimu huu wa kusherehekea mazazi ya nani? Ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tusitosheke na twari tuka ruka ruka, ni raha, ni furaha, kila kitu, lakini ujumbe ulioko ndani ni gani na sisi tunaufuata kiasi gani? Isiwe wewe unaisherehekea, kuna mtu kando hata amjui, matendo yake yanaendana sana na Uislamu unavyoeleza kuliko sisi ambao tuna mtume ni wetu na tunamsherehekea. Kwa hiyo huu muda tulionao ni wakati wa kurudia hesabu zetu. Kila mmoja aangalie hesabu zake zikoje, tukirudi katika kuutekeleza ujumbe wa Mwenyezi Mungu na ujumbe aliokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao ujumbe huu ndio unatupa sisi maisha yaliyo salama katika huu ulimwengu. Natamani nitaje baadhi ya vitu, lakini naona nimechukua muda mwingi tayari na taimu zetu hazituruhusu, lakini nadhani ujumbe wangu nimeufikisha sehemu ninapotaka ufike, hasa kwa hii generation ya hapa hivi. Tuko pamoja vijana? Muishike vizuri. Maisha yetu yako katika dini yetu. Kile tunachofundishwa na Uislamu ndiyo maisha yetu yako hapo. Sawa? Kwa hiyo Uislamu ukisema usivute bangi, usivute bangi, sababu maisha yako yako katika kutokuvuta nini? Bangi. Sawa? Ukiambiwa usile kitu fulani ni haramu, usifanyeje? Usile, kwa sababu maisha yako yako hapo pa kutofanya hivyo. Ukiambiwa kitu fulani ni lazima ukifanye, kifanye, kwa sababu maisha yako yako wapi? Yako hapo. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atupe taufik, atupe nguvu ya kusherehekea mazazi haya matukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tusichoke, kwa sababu bado tutaalikwa sehemu nyingi, tuna safari nyingi za kwenda. Ni wakati wa kufurahia, hasa ikiwa mtume wetu amefikisha karne ngapi? 15, ambao ni wakati maalum wa kumsherehekea vizuri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo matwari yakianza kupigwa tena hapa, naomba vijana mpige goti vizuri, msherehekee. Tuko pamoja? Mnajua kupiga goti eh? Nitawaonyesha kama mjui, nitakuwa mbele yenu hapa. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله خالق الخلق، باسط الرزق، فالق الإصباح، ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، تبارك وتعالى. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على خير خلق الله البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر العلم الفاخر المنصور المؤيد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد، حبيبي إله رب العالمين أبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
La siyama baqiyatullahi fil ardhin, arwahna wa arwahul alamin liturabi maqdamihi alfidah wa ashabihi alghurri almayamin wa ala jami' anbiya'illahi wal mursalin. Your Excellency, the Ambassador of the Islamic Republic of Iran in Kenya, Dr. Ali Gholampour, Your Excellency, the Cultural Counselor of the Embassy of the Islamic Republic of Iran, Dr. Ali Burmarjan, respected sheikhs and ustaz, my dear elders, brothers and sisters, our dear children, Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. Your Excellency, I will take your pardon, I will speak in Kiswahili.
Oh, please go ahead. It's your language.
And inshallah ta'ala, soon you will learn it, inshallah ta'ala, and speak it as well.
It's my, yeah. You should pick it up.
I also seek permission from Dr. Ali Pourmarjan for that. Aya hii ndio itanguliza ni aya katika surati Yunus aya 58, na ambayo kwamba inatuelekeza kuzitambua neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzifurahia kwa kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na kwa rahma zake. Fabidhalika falyafrahu, fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma zake ndizo ambazo kwamba zinatakana zishangiliwe na kufurahikiwa. Na kwa msingi huu, kila tunapokuwa na nafasi ya kumkumbuka mtume wetu kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mwisho wa mitume wote, bora wa viumbe vyote, Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakuwa ni wenye kujawa na furaha na tunakuwa na bashasha. Hatuwezi kujitamalaki ila kwa kuhisi fadhila hii kubwa aliyotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimwona mtu amenuna, amekasirika, kunapowekwa kikao cha kumkumbuka Mtume sallallahu alayhi wa alihi, huweza kuelewa ana matatizo ya aina gani na ana maradhi ya aina gani. Hahitaji ushahidi wowote sisi kuweka kikao cha kumfurahikia Mtume na kumkumbuka Mtume. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii na kwa fadhila hii na kutujalia taufik ya kuwa katika misimu kama hii tunakusanyika kila sehemu, kila mahali kujikumbusha sera yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi, kujikumbusha mafunzo yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Na kwa msingi huo nataka kuwapongeza nyinyi nyote na hususan wasimamizi wa mahala hapa, mzee wetu Mzee Ismail Hussein, Mwenyezi Mungu arefushe umri wake katika kheri na afya, pamoja na timu yake yote, Alhaj Mwinyi na vijana wetu ambao kwamba tulibahatika kuwa na wao kipindi fulani kama wanafunzi, na wote walioshirikiana kuweka hafla kama hii. Tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajaze kheri na awabarikie juhudi hizo, na ziwe zenye manufaa na ziwe zenye kuzalisha matunda.
Tumebahatika kufika hapa leo katika hafla hii pamoja na ndugu zetu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Hapa tuna uwakilishi wa AhlulBayt Assembly au ABAC. Tuko naye ndugu yetu Sheikh Juma Shughuli ambaye kwamba ametutumbuiza kwa kaswida, akatusomea mlango, akatupatia mawaidha, akatuelekeza. Tuko naye Sheikh Khamis Manjirani ambaye kwamba kwa bahati mbaya kila tukitembea huwa hapawi hiyo nafasi ya kuweza kunufaisha, lakini yeye ni mtu ambaye kwamba ni msomi na ni mwenye faida kubwa. Inshallah taala kutapatikana fursa zingine kwamba sisi tutakaa tumsikize, wala asiwe ni wenye kutusikiza tu yeye. Pamoja na ndugu zetu, tuna ndugu yetu Athman Farisi ambaye kwamba ni katibu wa AhlulBayt Assembly na wengine ambao kwamba tumeandamana nao. Pia tumekuja leo huku na kwa mara ya kwanza na wanafunzi wetu, mabanati zetu kutoka katika hauza ya Saida Zainab salamullahi ta'ala alaiha, ambaye kwamba iko katika sehemu mbili, Nairobi, Kirigiti na Ngong. Na wamefika hapa, wako na sisi na wanashuhudia na kusherekea maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja nasi. Ningependa kuchukua fursa hii, na muda umesonga, kusema machache kuhusiana na yote ambayo kwamba yanafungamana na baramiji kama hizi. La kwanza, ningependa turejelee wasfu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake. Ni vipi Mwenyezi Mungu anamtambulisha mtume kwetu sisi? Utapata kwamba katika sehemu nyingi katika Qur'an Al-Karim Mwenyezi Mungu ametuelekeza kumtambua mtume kwa namna fulani. Katika mojawapo ya nafasi katika Qur'an Al-Karim anatutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumtambue mtume kama neema ya kipekee, anaposema Jalla wa Ala katika surati Ali Imran aya 164, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabl lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakika amewapeni waumini neema kubwa, yamunnu alaikum, yani amewamiminia, amewapa fadhila kubwa na neema kubwa kwa kuwatumilizia mtume kutokana na nyinyi, kwa kuwaleteni mtume kutoka miongoni mwenu, mtume ambaye kwamba anawasomea aya zake na anawatakasa na anawafunza kitabu na hikma, hali ya kwamba mlikuwa katika upotofu ulio wazi kabla yake. Ukitafakari aya hii peke yake na kutosheleza kufahamu ni nafasi gani mtume anachukua katika miongoni mwa jamii ya kibinadamu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta kama neema na neema mkubwa ambaye kwamba anataka itambulike. Na neema hii ya kuletewa mtume ni kwamba amekuja na risala na ujumbe, amekuja na mafunzo ya kuwatakasa, amewaleteeni hikma. Mwenye kutambua hii neema bila shaka atakuwa anamkimbilia mtume, anatafuta kunufaika na yeye katika yale ambayo kwamba amekuja nayo, kwa kunufaika na kitabu chake na tazkia yake, malezi yake, hikma yake, kwa sababu hilo ndilo ambalo kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anataka tulitambue. Mtume ni mwokozi wa binadamu.
Kama vile ambavyo kwamba aliwapata watu katika janga la upotofu, katika giza lililotanda la upotofu. Watu walikuwa wakiishi katika hali ya kusikitisha. Hakukuwepo na utu wala uwanadamu, hakukuwepo na haki wala uadilifu. Mnyonge alikuwa hana haki katika jamii, mwanamke hakuwa na nafasi katika hii jamii, uzuri haukuwepo, jirani alikuwa hamjali jirani yake, hakuwepo na mipaka ya halali wala haramu. Watu walikuwa wakiishi vibaya zaidi kuliko wanyama wa mwituni. Mtume kwa mafunzo yake, kwa akhlaki yake, kwa ustahamilifu wake, kwa juhudi zake na hikma zake, akaibadilisha ile jamii, akaitoa ile jamii katika giza. Na kama anavyosifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Ibrahim, Alif, bismillahir rahmanir rahim, Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilaik litukhrija an-nas min adh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Hiki ni kitabu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha kwako wewe ili uwatoe watu katika giza na wapeleke katika nuru. Kwa kumwandama mtume na kwa kumfuata mtume, Waarabu walistaarabika, Waarabu walipata utamaduni, Waarabu walipata nguvu, Waarabu waliunganishwa baada ya kuwa ni maadui baina yao na wamefarikishwa na kila kitu, na wakawa wana nguvu, wakawa ni tishio. Uislamu ukatembea katika pembe nyingi za ulimwengu na nuru ikawa imechukua mahala pa giza. Lakini watu waliposahau mafunzo ya mtume, walipoanza kuziacha suna za mtume, walipobebwa na tamaa ya dunia na kuifuata shahwa, ikawa lengo lao ni kupora ama lengo lao ni kujinufaisha pasina kujali lengo la Uislamu ni nini, lengo la kuukomboa ulimwengu na kuuelekeza katika kheri. Ikawa hali ndivyo ilivyo tunavyoiona leo. Nuru ambayo kwamba ilikuwa enea, ilikuwa yatembea, nguvu ambayo kwamba ilikuwa inapatikana ikawa imezorota. Na ndio maana Waislamu leo kwa idadi yetu ambayo kwamba tuko nayo bilioni ngapi? Bilioni 2 Waislamu. Tuelewa maana ya bilioni? Lakini wapi heshima yetu? Wapi nguvu yetu? Wapi utisho wetu kama Waislamu? Ni vipi tuweza kusimama tukasema hii ndiyo risala yetu ya Kiislamu leo katika huu ulimwengu? Tutaweza kusema vipi kwa sisi ni wafuasi wa Mtume na tumeshikamana na mafunzo ya Mtume, hali ya kwamba watu bilioni 2 hawawezi kusimama wakatetea wachache ambao kwamba wamezingirwa katika ardhi ya Falastini, hawana pa kutokea, hawafikiwi na maji wala chakula, wanauliwa ovyo ovyo kila kuchao, hawana makazi, hawana lolote. Na walowazingira ni nani? Ni wenzao, nchi jirani zote za Kiarabu na za Kiislamu. Lakini ni wapi mmesikia kwamba kumefanyika juhudi ya kutoka katika dola yote ya Kiislamu au ya Kiarabu kuwajaribu kuwanusuru hawa Falastini, mbali na imani yao na itikadi yao? Wafalastini kuna Wakristo, kuna Wayahudi, kuna watu tofauti tofauti, kuna Waislamu, lakini binadamu. Lakini je, kama Waislamu wanawezaje wakasimama wakasema sisi Ndio wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na hali ndivyo hivi watu wanavyofanywa. Mshaona picha zile za watoto ambao kwamba wanakufa na njaa na kiu na mili zao zimekuwa vile kama zimekuwa. Mmeshaona watu wakitupiwa chakula kisha wakifuatishwa na risasi na kuuliwa. Wala hakuna mwenye kutoa sauti katika dola za Kiislamu hizi tunazosikia, wala za Kiarabu, wala hata maandamano. Tumesikia maandamano Ulaya, Amerika, wanafunzi wakisimama wakiteta, lakini maandamano gani nimeyasikia katika nchi za Kiarabu dhidi ya yale ambayo kwamba yanayofanyika, isipokuwa kwa wachache ambao kwamba Yaman, Lebanon, Iran, Iraq ndio ambao kwamba wamekuwa ni wenye kuhisi haja ya kusimama na kuwatetea hawa wanyonge. Je, hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man amsa wa asbaha wa lam yahtam bi umuri almuslimina falaysa bimuslim, ni hadithi sahihi ama ni dhaifu ama haikubaliki? Mwenye kupitia siku yake bila kuwajali Waislamu, inawahusu watu gani? Ni kila Muislamu au Waislamu wa aina fulani? Na asifikirie mtu mwenye kuamka na asifikirie yanayowahusu Waislamu wenzake, sio Muislamu. Yani unatolewa katika orodha ya Uislamu. Weza kusema kwamba mimi penye niko mimi halinihusu hili, madamu sisi twala twanywa, tuna mambo yetu, tunaabudu, tunaswali, leo tunasherekea maulidi, mambo yetu tunakwenda vizuri, haya mengine hayatujalishi, hawa wengine hawatujalishi. Risala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi haikuhusu kuokoa Muislamu peke yake, bali mwanadamu yote yule, mbali na itikadi yake, nafsi ina hurma. Katika Qur'an al-Karim, katika Sura Al-Maida, man qatala nafsan bighairi nafs fakaan au fasadin min al-ard fakaannama qatala an-nasa jami'a. Hii ndio risala. Sio Muislamu tu, huwezi kumuua Mkristo au Yahudi au mtu mwingine kwa sababu yeye si Muislamu. Wakristo na jirani walipokuja Madina wakajadiliana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi, na wakafikia mahala ambapo kwamba wameshikilia msimamo wao, hawataki kuachana msimamo wao kuhusiana na Nabii Isa alayhi salam. Mtume aliwafanya nini? Aliwaua? Aliwafukuza? Bali aliingiliana na wao kwa mkataba kwamba watoe jizya. Lakini leo sisi Waislamu tumewekewa thakafa isiyokuwa yetu, imeingizwa kwetu fikra ya kwamba sisi ni tofauti tofauti, migawanyiko ni ya kila aina, bila sisi kujua chanzo chake ni kinatoka wapi. Maadui wanafanya kazi kuhakikisha kwamba hii nguvu ya umoja haiwepo. Tukashughulika na tofauti zetu, tukapigana vita, tukakosa nguvu, na wao wakawa wanapora kila wanachotaka kipora na tuangamiza kwa namna ambavyo kwamba wanaweza kutuangamiza. Mwingereza alipoingia katika ardhi ya Kiislamu na ya Waarabu na hata huku kwetu Afrika, kikubwa alichokifanya ni nini? Ni kuwagawanya watu na kuwaweka katika kila kikundi, kuwatengezea mipaka. Huyu ni Mkenya, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mganda, huyu ni Msudani, huyu ni fulani, na tukawa tunaangaliana hivyo. Hata sisi tunapoangaliana, unamwangalia mwenzako kama wa nchi nyingine, kama binadamu tofauti na wewe. Na hivyo hivyo Waislamu Huyu ni wa Iraq, huyu ni wa Kuwait, huyu ni wa hapa, huyu ni wa kule, na nyote mna mipaka yenu na nyote mnajaribu kutetea lenu bila kufikiriana kwamba sisi ni kitu kimoja. Umma ukawa umegawanyika vile. Wasitosheke na hivyo, wakapanda katika sisi mbegu za kuona kwamba kila tunachokitofautiana nacho ni kikubwa sana. Wakristo pamoja na tofauti walizokuwa nazo baina yao, hata Biblia yao si moja, na wanatofautiana katika mambo ya kimsingi mengi ya akida, lakini wanaweza kukutana, wanaweza kushirikiana, wanaweza kuwa kitu kimoja panapohitajika wafanye vile. Waislamu, Qur'ani moja, na mwenye kudai kwamba Qur'ani ni tofauti, ni ameongezwa, hawa wana Qur'ani yao, amezua jambo ambalo kwamba linamuingiza yeye mwenyewe katika matatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani imehifadhika, huwezi kudai kwamba kuna Qur'ani nyingine. Unaweza kusema kwamba kuna Qur'ani nyingine ni kwamba unataka kuthibitisha kwamba hiyo challenge ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefikiwa. Kuna watu wameshaweza kuleta ujumbe ambao kwamba unaweza kupambana na Qur'an. Hakuna nyongeza, hakuna ziada, hakuna kitu kilichobadilishwa katika Qur'an. Tunaweza tofautiana katika kuieleza na kuifafanua Qur'an, lakini hatuwezi kutofautiana katika nafsi ya Qur'an. Qur'an ni moja, kitabu hicho kimoja, kibla ni moja, mtume wetu mmoja. Hadithi nyingi ambazo kwamba ziko katika vitabu vya ahadithi zinafanana fanana, lakini pamoja na hivyo tukawa tumeletewa kasumba, huyu ni Sunni, huyu ni Shia. Tukashughulika na kutukanana, kukafirishana, tukasahau kwamba sisi tunaangua katika mwavuli moja, tunaangua katika nyumba moja, sisi wote ni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukapaguana, tukachukiana, tunateteshana, tunauana. Ndipo maana maadui wetu wakawa wako na nguvu na tuwakosa zile nguvu. Tunaisahau amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sote tutaisoma hii, kila mmoja katika mashehe anaifahamu hii, lakini kwa vitendo hatuendi na hii. Kwa vitendo tunasahau almuslim akhul muslim. Tukishatoka katika hafla kama hii tunaangaliana kwa unwani tofauti tofauti. Shawahi kuhisi kwa baadhi ya wenzetu kwamba inakuwa ni vigumu kutabasamu kwa uso wake, ni kana kwamba katika mafunzo yaliyokuweko ni kwamba lazima akase uso, au kaze uso wake mbele yake, yani si hata tabasamu asikupe. Endelea, asalamu alaykum, wa alaykum salam. At least ile alikutabasamu ni haramu, kwamba yani hufai kunini. Aina nahnu min qawli llahi ta'ala Muhammadun rasulullah walladhina ma'a ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Rahma iko wapi baina yetu? Shida dhidi ya ambao kwamba wanaenda kinyume na amri za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala iko wapi? Bila kurefusha, kwa sababu nafasi ni kidogo, pana haja katika hadhara kama hii, na hususan kwa vijana wetu wanaoinuka, ndio mustakbali wetu, kujikumbusha kwamba ni jukumu letu, jukumu la kila mmoja wetu kuimarisha, kujenga jamii, kujenga umoja, kushirikiana katika hali ambazo kwamba zinatuhusu sote, kufuata hikma na wasia wa viongozi ambao kwamba wanaweza wakatuokoa, wakatuonyesha njia ya sawa. Al-Imam Al-Khomeini qaddasallahu nafsahu zakia alipoiona hii hali ya watu kuzozana kuhusiana na tarikhi ya Mtume, alizaliwa tarehe 12 Rabiul Awwal ama alizaliwa tarehe 17, wengine wanasema 12, wengine wamesema 17. Angalia hikma ya viongozi kama hawa. Badala ya kubakisha mzozo wa hii, tuthibitishe, twende katika vitabu vya tarikhi, tuangalie hadith, tuthibitishe lipi la ukweli. Akasema kwa nini tuzozane kwa hili?
Tuwe na wiki ya kushirikiana, usbu'ul wahda, Unity Week. Sote tumsherekee Mtume kuanzia tarehe 12 mpaka 17, tuzungumze yote ya Mtume. Kuna nini ambacho kitabadilika? Utakuwa umeondoka katika dini ukisema kwamba Mtume alizaliwa tarehe 17, au umeondoka katika dini ukisema kwamba Mtume alizaliwa tarehe 12. La, haibadilishi kitu. Mtume anabaki ni yule yule, kuna tarehe aliyozaliwa, lakini sisi tumeunganishwa. Tunaunganishwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Hii dhikra tunayoiweka hapa, ukumbusho tunaoweka hapa, unatuunganisha ama unatutenganisha? Sisi wafuasi wa AhlulBayt alayhim salam, kwa kuwafuata aima wetu, tunalingania umoja daiman, tunalingania ushirikiano daiman. Wengine wataiona kwa nadhara tofauti, kwa mtazamo tofauti, wengine wataona labda ni kampeni nyingine tofauti, lakini ni kwa sababu ya kuandama hakika ya kwamba umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozane, mtakuja kukosa nguvu zenu na warmth yenu itakuwa ni yenye kupotea. Tuna haja ya sisi kuimarisha hili na kushirikiana katika hilo. Kurudi kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na suna zake na kuimarisha vyote hivi katika vitendo vyetu, katika maisha yetu, katika sera zetu. Tuna mfano mingi katika kila jambo kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Na hili la vijana sasa, la kuwa kutusha tu, haikuwa mada yangu. Nikiangalia baadhi ya vijana, nikiangalia vichwa vyao, nywele zao, mavazi yao, mfano wenu ni nani? Hivi leo ukikutana na Mtume utasema hii style yako ya nywele ni ya nani? Ni nani unayemwiga? Nimeshaona vijana kama imekuwa ni fashion wasichane nywele. Nywele zimesimama kama nini, lighting ni arrested na nini kwa nini? Mkumbuke kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi amekutana na mtu akuchana nywele yake, amwambia nini? Ama wajada hadha ma yusakinu bihi sha'ra. Ndio tabia, ndio desturi ya Mtume vijana. Sikwambii kwamba mkimbie msikitini, maana vijana wana hiyo tabia kwamba wakiambiwa hivi wanakachi. Basi shekha nini ametuuguza nini hiyo, basi sisi watu wa imani basi tutapotea. La, nataka kuambia kwamba inaanza kwa vitu vidogo hivi. Kwa kitu kidogo hiki unaweza kutengeza shakhsia yako kamili. Na mafunzo haya kwa kujifananisha na Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa kila kitu jaribu kumwiga Mtume kwa kula, alikuwa akila vipi, alikuwa akilala vipi, alikuwa akivaa vipi, alikuwa akitembea vipi. Ndio maana ndio mfano wetu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa mimi ukiweka nywele, weka nywele nyingi, hakuna tatizo, lakini zichane nywele, chana nywele zako. Yeah, simple as that. Chana nywele. Sijaashiria shekhe yote. Sijaashiria shekhe. Chana nywele, tengeza nywele, kuona harufu nzuri na kadhalika. Ala kulli hal, mazazi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na tumshukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii, na tunaomba inshallah taala iwe ni fursa ya sisi kujifunza kitu kutokana na yeye, na inshallah taala iwe kutaendelea barnamiji hizi kila sehemu tunazokwenda. Tunawashukuru sana vijana wetu kwa hamasa waliokuwa nayo na nguvu waliokuwa nayo katika kudumisha haya, na nilikuwa nimeelekezwa kupokeza hii mic kwa balozi, lakini sitofanya hivyo. Nataka mwenyeji wetu, mzee wetu, mlezi wetu, Mzee Ismail Hussein aje hapa ili kwamba tukaribishie mgeni wetu balozi, ili kwamba
Ismail, Brother Sheikh Moini, Sheikh Juma, Shagula, Sheikh Khamis, all brothers and sisters from this community of Muslim Shiite and Sunnit as well. I am not able to recognize this one, but Assalamu alaikum to all of you. Jambo, good afternoon. I hope you are not tired, still energetic to listen to my few remarks and words. Actually, this is the first time that I'm here in this very august holy place of Imam Reza Mosque. And it is my honor and privilege. I'm really happy to be here with you, my brothers and sisters, especially on this very august occasion of the celebrations for the Mawlid, the birthday, 1,500 years of celebration for the birthday of Hazrat Muhammad salawatullah wa salamu alayhi, peace be upon him. So I take this opportunity, a very blessed opportunity for myself, to be here with you on this very blessed occasion. So this is a gift from God subhanahu wa ta'ala to me. I'm sure that, of course, almost all the aspects of the life of the Prophet Muhammad, peace be upon him, has been addressed and covered by previous speakers, especially my brother Sheikh Ali Samuja. I know that has nothing been left for me to touch upon and address, but again, with your permission, I just want to highlight very few aspects of the life and the lessons that we have learned and inherited from the Prophet Muhammad. First of all, the kindness and mercy is the very brilliant and bold aspect of the Prophet Muhammad and his lessons to all the Muslims and humankind. Not only to his family, to his community, his tribe, but also to all humankind. And in his tradition and his teachings and the school of Islam, there is no superiority for due to the color or the tribe or the richness or the race, even the religion. Everything depends on the piety. Those who are the most pious, they are the most valuable persons before Almighty God. So there is no discriminations between the human beings, the creatures. Everybody has an equal position, status before Allah. And what will be judged in the doomsday, in the judgment day, only would be the behaviors, what we have done and what we have not done. So that's the only criterion. The other aspects of the life of Prophet Muhammad, peace be upon him, has been coexistence and peace and tranquility in the society. Prophet Muhammad, when traveled to Medina, to Taif and Medina, brought a social agreement or a covenant, bringing all different religious from the Jewish people, from the followers of the new Muslim population and many other tribes together to peace in coexistence and to live in coexistence and peace. And the other aspect was that the Prophet Muhammad, peace upon him, never followed or sought for vengeance or reputation or retribution. Only he just sought and followed the tradition of Kindness, brotherhood, and peace, and just live together. And it was a very resemblance of the victory of Mecca when just he captured Mecca and toppled the Quraysh sovereignty there. Nobody was vengeanced or brought to sentence because of the past. They told only if you are Muslim, then we can live together. So these are the traditions of the Prophet Muhammad, and one of the most important aspects of his life is to be very humble and very kind to the members of the family, especially to his daughter, Hazrat Fatima Salamullah alayha, and to his wife, Hazrat Khadija Salamullah alayha, and other women, including Aisha, another wife of Hazrat Muhammad. So always when Hazrat Fatima Salamullah alayha used to come inside the home, was hugged by the Prophet Muhammad, and the Prophet Muhammad used to stand before her when just she was arriving. So these are the lessons that we have learned: to be kind, to be respectful, to be flexible, and just to follow knowledge, to just try to make better your situation, your life, for your prosperity, not for only for your family, but for your relatives, for your community, and for society. So these are the lessons that I wanted just to remind you, although other previous, Sheikh Ali and other previous speakers have mentioned them. Another thing is that I'm very happy that I'm here. I just was learned that this is the sixth ambassador that is visiting this mosque. I am very much hopeful that this visit is to be continued, inshallah, in the future. We need to collaborate and to stay together in all situations, especially assisting each other. And for that reason, I'm happy and glad to announce that by a budget that has been mobilized by my brother, Mr. Dr. Ali Pourmarjan, the consular consultancy of consultants of the embassy, and also from the embassy, an amount of over between 60,000 and 70,000 for the time being of Kenyan shilling, just for equipping the facilities here, especially for water storage and usage. So having said this, again, I very much appreciate and thank you for dear brothers and sheikhs for inviting me to be here to have some few words sharing with you. And again, congratulating this very august occasion of the Prophet Muhammad's birthday celebration. And I hope that we will be blessed by all good things of the Almighty Allah and the Prophet Muhammad and Ahlul Bayt alayhim salam. Thank you so much, and ma'as salam.
Kusifiwa twawapa habari, na wasiopenda tumwa kusifiwa twawapa habari. Kashoneni sana tosha yako kwa nyuma kaburi. Kashoneni sana tosha yako kwa nyuma kaburi.
Muhammad. Ya Allah, اغفر لي ذنوبي ya Allah, بركة Nabi Muhammad ya Allah, وصلاتي مستمر ya Allah, كل حين يتجدد ya Allah, اغفر لي ذنوبي ya Allah, بركة Nabi Muhammad ya Allah, اغفر لي ذنوبي ya Allah.